Kiongozi, salama kabisa.
Ah, babu. Salama fresh.
Safi sana. Samahani kidogo, nafahamu hatufahamiani, lakini kwa majina yangu naitwa Mr.
Bila samani.
Kundavi. Na hebu kabla ya kuendelea, kama ungejali kidogo, ningeomba tuketi pale kidogo nisikilize shida yako.
Na bora tukae, maana hapo nilikuwa nanipa shida sana kukuangalia hivi. Hapa tukae tunaweza tukaa sawa.
Sawa, sawa, hakuna shida ndugu, hakuna shida.
Eh. Ndio. Hapa sawa.
Sawa.
Eh.
Bwana ndugu, kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Mr. Kundavi. Nimetokea bara la Asia. Ni Mtanzania ila nilienda Asia kwa ajili ya kujitafuta kidogo. Sasa kama utojali, ningekuelezea kidogo historia yangu ili uweze kujua shida yangu ni nini. Unaniruhusu niweze kuendelea?
Na uende haraka haraka maana Waasia wanasema time is money.
Ni kweli.
Ndio.
Nitajitahidi niiweke kwa ufupi.
Sawa.
Bwana, mwaka 2004 tulitoka hapa, nilikuwa mimi na kaka yangu, tukaenda Ulaya kwa ajili ya kujitafuta kimaisha.
Ndio.
Na kuna msemo wa wahenga wanasema kwamba Mungu sio Asumani, kwamba kweli tukienda kukitafuta tukakipata. Tukatoka tumefariki kama unavyoniona na pigo za mbele kidogo.
Ndio.
Ehe. Sasa changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba kakaangu wakati tupo kule tukafanikiwa hivi na hivi, baadaye akaugua. Baada ya kuugua kakaangu akapoteza maisha. Lakini kabla ya kupoteza maisha akaniambia sana, kwa sababu tuliondoka huku tulimwacha mke wake akiwa mjamzito. Akanisihi sana, akaniambia, bana mdogo wangu, ukirudi Tanzania rudi kanisaidie kumlea yule mwanangu, sababu sisi tuliondoka tukiwa tulimwacha shemeji yangu akiwa bado mjamzito, kwa hata mtoto hatumjui ni mtoto wa jinsia gani, ni mtoto yuko vipi, na ni muda mrefu sana toka tumeondoka. Sasa jukumu nilokuwa nalo, agizo la mwisho la kakaangu ni kumwangalia mtoto wake. Jina analofahamika mke wake ambaye ni shemeji yangu mimi anafahamika kwa jina la Angel. Sasa katika kurudi kwangu kuulizia ulizia kwa baadhi ya watu, akasema jina la Angel mara sijui alishafariki, mara sijui nini. Unaona, wengine wakasema alijifungua mtoto, alipata mtoto wa kiume. Sasa nashindwa kujua, je, atakuwa ndo Angel huyo au atakuwa Angel mwingine? Nashindwa kuelewa. Lakini na imani ndugu yangu, wewe ni mwenyeji mitaa hii.
Bana ndugu yangu, nikwambie umepotea lakini hujapotea sana, japokuwa sina uhakika. Yaani kwa uzoefu wangu mimi hapa katika kijiji hichi vijana ni wengi, ila kuna kijana mmoja nilishakutana naye wiki 2 zilizopita, alikuwa anamtafuta baba yake.
Ndio.
Ya, ila nisongee sana. Kibunda kipo, hela ipo.
Yaani issue ya hela usizungumzie kabisa kwangu, hela ipo. Yaani ulivyoniambia hivyo tayari niishaanza kujisikia kwamba nachokipata nitakipata kutoka kwako. Na ninakuahidi nitakapompata mwanangu nitakupa emu moja, milioni 1 pesa za Kitanzania.
Hebu vunja bei kwanza. Milioni 1
Pesa za Kitanzania.
sio za Kiasia.
Pesa za Kitanzania milioni 1.
Ay. Sasa wewe bwana alikuwa anamtafuta baba yake, na lengo la kumtafuta baba yake ni kwa sababu wewe bwana alikuwa anataka kuoa. Kule anapooa kule kaambiwa lazima tumuone baba yako mzazi. Kwanza wewe kaka yako alikuwa na mindevu au vipi? Maana wewe nakuona kama mpigwa pasi fresh tu.
Ni kweli mimi ndevu sina. Hakika kama ndevu alikuwa nazo kama zako hizi.
Tulia wewe.
Alikuwa nazo.
Sawa.
Ndio.
Sasa iko hivi. Yule mtoto mwenyewe unamuongelea kama ndo yeye, naye ana midevu fulani hivi pembeni.
Ndio. Kama ya kakaangu.
Mimi si kakako simjui.
Hii yani unavyoniambia kama na ndevu pembeni kama za kakaangu.
Kama za kwangu, kama za kwangu. Sio kama za kaka, kama za kwangu.
Sawa.
Sawa? Acha. Sikiliza story, hela yangu iweke pembeni na hiyo hela imeliwa hiyo.
Nakusikiliza. Hela ipo.
Sasa yule bwana alivyokuwa anataka mtu akwenda kumsindikiza, yani kama baba yake mzazi, na kwa alivyonielekeza hiyo miaka 2000 na ngapi uliosema wewe, 2004, nikikadiria miaka yake na yule kijana ni mule mule, hajacheza mbali.
4.
Kwa inaweza kuta hicho unachokitafuta mimi nishakutana nacho. Cha msingi sasa na cha sekondari, wewe ubadilishane mawasiliano na mimi, alafu mimi nianze kuprinti mtaa kwa mtaa, maana mimi mtaa naujua, na hiyo suti yako na huo urefu wako utapotea.
Ni kweli.
Sawa? Kwa hiyo hapo unipe namba ya simu, mimi nitaanza kusangalia vijiwe kwa vijiwe, nikimpata simu inalia hapo hapo na speed uje nayo kama defender.
Usijali. Basi mimi ya kusema nikuachie namba zangu za simu.
Na mimi Ndio, hicho ndo cha msingi. Namba za simu na hela kidogo advance.
Wewe usijali, wewe kamilisha kazi.
Ndio.
Utachukua M moja. Niamini mimi ndugu yangu. Hiyo ipo kwa ajili yako.
Basi sawa.
Nakutegemea kwa hilo.
Haina shida, mimi mwenyewe nategemea hela kwako.
Usijali.
Limeisha hilo.
Sawa ndugu yangu.
Hiyo imeliwa hiyo.
Sawa kabisa.
Pamoja kaka.
Pambania ndugu yangu.
Fresh.
Sawa.